Yes, karibu mwanafamilia wa michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kaimba na hii ni Chapesa Media. Njoo hapa kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza matukio mbalimbali ya kimichezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya station Kaburi Moja, na leo nimekuja kuzungumza na ndugu yangu, rafiki yangu, si mwingine mwenezi wa Azam FC almaarufu mimi napenda kumuita Bigi wa Azam.
Hii hapa. Niambie mwana.
Heri lakini ndugu yangu, uzima upo?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Kama unavyoona afya ni tele, furaha ni nyingi, hakuna stresi kwa kinachoendelea sasa hivi chini ya jua hapa. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mshabiki wa Azam FC.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu?
Kuwa mshabiki wa Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
E bwana, ni kama dalili njema huonekana asubuhi.
Naam.
Pengine vile ambavyo watu huanzia na gia kubwa, wengine wanaanzia na gia ndogo. Ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Ila tunashangaa kwa Azam FC, mbona imekuwa mwanzo kuliko mwisho?
Yaani sema hapa kama ilivyoanza ndivyo itakavyoisha. Yaani kama tumeanza na gia kubwa, kaa ukijua tutamaliza na gia kubwa. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi Azam Complex ni mabalaa mazito, wanatua wachezaji ambao wana level ya kucheza Champions League Ulaya, sio Afrika tena.
Eh?
Yes, zile ni level za Champions League Ulaya. Sijui umeelewa. Wanatua Azam Complex na wanakuja kukutana na kocha bora kabisa ambaye amekuwa ameshaliprove hilo. Kwa hiyo tutegemee ni kiama msimu unaokuja kutakuwa na mabalaa makubwa. Azam FC inaenda kufanya sharubela. Kwanza katika kitu ambacho tutaenda kukifanya msimu ujao ni pamoja na kufunga magoli mengi, kwa sababu msimu uliopita kidogo tulikuwa na loss ya ufungaji wa magoli. Kwa hiyo naamini kidogo kuna namba zetu za kufunga kidogo zilikuwa chache.
Msimu uliopita. Kwa hiyo Kitambala alikuwa hakuwaridhisha kile ambacho mlikuwa
Wewe ulionaje? Wewe ulionaje je kwa Jephte?
James Kamanga Ngita.
Ametusaidia kwa nafasi yake kadri ya uwezo wake. Tunamshukuru, ni afadhali ya Kitambala kuliko Prince Dube.
Eh?
Yes, Kitambala ametupeleka group stage kwenye shirikisho. Dube alitufelisha, hasa kwa nini tusiongee vitu kama hivi? Kwa hiyo tunashukuru aliondoka Dube, amekuja Kitambala, akatutoa kidogo upuku upuku kwenye macho na tumefanikiwa tukaingia kwenye group stage. Ameondoka yeye, amekuja mtu akuitwa Henock Moria, tunaamini sasa yeye anatupeleka kwenye nusu finali na ikiwezekana mpaka finali kabisa, akiunganisha nguvu na mtu kuitwa Hassan Mubiru. Yes, mashine ya kazi.
Kumbe ameondoka Kitambala.
Junior Jefte, Jafet. Wewe hujaona kuna taarifa, mbona kuna sehemu tumeziona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Jephte Kitambala bora sijui anaenda huko anaenda kwa hivyo, yani kwamba kuna viashiria vyote vinaonyesha kwamba Jefte hatakuwa naye msimu ujao. Yeah.
E bwana, sajili unaziona lakini zinazofanya.
Sajili kuna usajili na kuokota. Naona watu wanaokota huku Azam FC ikisajili.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ninaona kwa wachezaji ambao tayari mikataba iliisha, ni mtu ambaye anakaa tu ametega kwenye dema, anasubiria kwamba ametega tu kwenye dema anasubiria kwamba bana vipi mkataba wake unaisha lini?
Sadakara
Msimu ujao, basi poa tutamfuata. Kitu ambacho sisi tumeshindwa kufanya kitu kama hiko kina Mubiru, kwa sababu ili tuvunje mikataba tutie fedha. Ila umeona watu wanaokota okota sana. Unaenda kuchukua striker ambaye goal contribution ya msimu mzima ana ya Hassan Mubiru Sports Club Villa Uganda umevunjwa mkataba.
umevunja mikataba Azam FC.
Henock Moria umevunjwa mkataba. Henry Stanik umevunjwa mkataba. Lupini umevunjwa mkataba.
Yule wa Stellenbosch umeivunja.
Kipre Henry Lupini ndio, I mean not Lupini, anaitwa Henry Stanik. Umevunjwa mkataba pale, imetiwa fedha, amepatikana yule mchezaji. Hajaokotwa kama ambavyo watu wengine wanasubiria kama fisi. Kwamba bwana vipi mkataba umeisha ndio uje kujiokotea? Sisi tumetia fedha blaza. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye tumsubiri Mungu nambesa. Mungu nisaidie kwamba ikitokea ndo hivyo, isipotokea ndo basi. Hakuna. Wachezaji wote tumetia hela. Hawa waokotaji hawa waambiwe endelee kusubiri kuokota.
Mmemaliza bado?
Eh?
Humu ndani vipi wachezaji wa ndani?
Ndani. Ndani sijajua sasa process inaendeleaje. Ila ninaamini kwa sababu ndani Ibenge amewashuhudia wakicheza ligi, pia hatokosea. Kama wapo wachezaji wa ndani ambao atawasajili Azam FC, hatokosea. Kwa hiyo Ibenge ameona mali zitakuja.
Na hao wa nje nani sajili anafanya sasa? Ili Azamu ikifeli twende tukamlaumu. Sajili anafanya kocha Ibenge, sajili anafanya tajiri.
Anayefanya usajili unataka kumjua? Mwenyezi Mungu we, tunakushukuru kwa kutupa yule kiumbe kwenye ile timu. We! Kuna mwamba mmoja hivi dereva ameshika steering. Na safari yetu ni ndefu sana. Kwa hiyo dereva lazima kidogo apambane. Maana inabidi tuende mbali.
Tunauliza ili itakapofeli tu
Kwa sababu ndo kocha, maanake ila tu mapendekezo yake ndo yanayofanyiwa kazi. Ila jua tu kwamba kuna dereva ameshika steering.
nani?
Nani huyo dereva?
Wewe mbona umeng'ang'ania nani nani wewe wa nini? Wewe subiri uje kuona balaa. Wewe nani nani imekuwaje?
Ili mashabiki watakapouliza Azamu inafeli wapi, wawe na sehemu pa kuanzia.
Mashabiki wa timu gani? Mashabiki wa timu gani? Maana kila shabiki ana ruksa kuoje kwenye timu yake. Au mashabiki ambao watauliza wa timu gani? Kwa sababu Huyo mdau wa michezo mshabiki wa timu gani?
Wadau wa michezo.
Kwa sababu katika timu za Tanzania zote hamna ambaye amewahi kufaulu, wote tunafeli. Ila inategemea tu umefeli kwenye mazingira gani. Au unasemaje? Maana ukimuuliza mwenzako unafeli wapi, mwambia mimi nimefaulu hapa. Sijui umeelewa. Haya, onda kumuuliza Azamu anafeli wapi? Wewe umefaulu wapi? Watu hawachezi Champions League kila siku. Hamuwaoni?
Tunaulizana.
Ah, hamuwaoni Champions League kila siku? Wamewahi kuchukua? Mbona hamuwaulizi wale wanafeli wapi?
Tunaulizana.
Au mnamsubiri Azam FC tu?
Tunaulizana mwenezi.
Wewe kaa ukijua kwamba usajili unaofanyika Azam Complex msimu huu, watu watatoka mafua kwenye uwanja ule. Mafua yatadondoka Azam Complex.
Kwa hiyo vilio baadaye tusije tukavisikia. Ametuangusha.
Nani?
Ametufarisha.
Vilio vitavyohusiana na masuala ya marefari. Kwanza msimu huu naamini hatutolia sana. Kwa yani msimu huu hatutolia sana.
Kuhusu waamuzi?
Kwa nini wewe unafikiri Argentina ilikuwa itakiwa kubebwa? Wewe unafikiria Messi watu wakitaka walikuwa wataki awe mchezaji bora wa dunia? Walikuwa wataki kumpatia Ballon d'Or yule. Ila umeona Pania kudadadeki pasi 700, Argentina na pasi 6. Ndio kinacho kutokea Complex msimu huu. Kweli watu watakuja kutunyonga, watakuja na kuja kutunyonga. Ila utafanyaje? Kipa anapekecha, Mubiru anapekecha. Yaani msimu huu kama kweli kuna marefari walikuwa watu ambao wanapata tashtiti. Msimu huu kazi wanayo. Hela zitacheuliwa sana kama kweli, narudia. Kama kweli hela zitacheuliwa, kama kweli hela zitafanyaje? Zitacheuliwa sana. Kwa sababu utabidi urudishe, utafanyaje? Maana sasa refa kakabe ashike mchezaji wa Azam asicheze. Inawezekana vipi? Mubiru analitaka jambo lake. Kipla analitaka jambo lake msimu huu. Maji wataita mma ya mama Isa.
Bwana, nimeona bwana miongoni mwa wachambuzi wengi wakiwa kama wanaweka sintofahamu hivi kuhusiana na Azam FC usajili wao, lakini kinachokwenda kupatikana badala ya msimu kutamatika, kila mmoja anakuwa na staajabu ya Musa dhahiri anayaona.
Usiseme wachambuzi wengi, nenda straight kwenye pointi ya msingi kwamba kuna mtoto anajiita Heavyweight, akili zenyewe za kuokoteza, watu wameona kwenye mitandao ya kijamii, wamemuokota, wameenda kumweka sehemu vizuri, kwa sababu siku hizi anajifanya anachambua mpira. Mimi ndo nakwambia, kwani si ndo yeye anasema uchambuzi wa usajili wetu si mbovu? Anasema hivyo, nitajie mchambuzi ambaye amesema mchezaji wa Azam amesajili mchezaji mbovu. Nani? Kama sio yeye anajiita Heavyweight. Sio yeye aliongea maneno hayo. Kwa sababu siku hizi tena anachambulia kwenye AC. Amekaa kwenye AC tena, akina Derika mumpelekee mic nyumbani kwake, anajikuta kwamba ndo anajua sana wachezaji. Anataka kujifanyia wakala wa wachezaji. Mwambie asishobokee timu yetu Azam FC. Mwambie sisi turbo yetu ambayo inasukwa timu kweli. Asilete maneno maneno kwenye mambo yasiyomuhusu. Aendelee kuchambua pale pale. Watu wamemhurumia kidogo, apate uhakika mwisho wa mwezi. Asilete makelele. Muongo. Hasa mchezaji ambaye goal contribution kwake ni 20 plus goals. Yaani amefunga na kuassist magoli 20 kwa msimu mmoja. Wewe unamsemaje mchezaji mbaya? Yaani ukimwona anakuwaje mbaya? Mzuri nani? Ndio Seka usajili kutoka Mashujaa? Au midfield Kelvin Nashon ndio wazuri hao? Kwa sababu labda huku sio wanaokota 30% wasifie, ila si ndio watu wa wetu wenyewe. Wewe unamhitaji, unasemaje Moria mchezaji mbovu? Moria mbovu? Ah, mzuri nani? Kama Moria mbovu? Lupopo anamkandamiza Mamelodi Sundowns. Moria ndo anatia msumari. Wewe unasema mchezaji mbaya. Wewe wako mzuri yuko wapi? Kama sio akili ana yule. Kilaza yule. Ndio maana mipango kama Pepe Kalle.
Ishakuwa akili
Chambuzi gani? Hana akili. Unaongea vitu ambavyo havipo. Yaani umesikia ukitaka kusema mchezaji huyu mbovu. Leo njoo na takwimu zake. Bana, huyu mnamwona mchezaji wewe, unasemaje? Huyu bwana mchezaji amecheza mechi 40. Ana goli moja. Ah, unajiuliza nani striker wa timu fulani mpya? Unajua huyu mchezaji hamna. Maana kuna timu kuna mchezaji amesajiliwa huyo baba msimu mzima na goli moja. Lakini kasajiliwa.
Timu msimu mzima
ana goli hili, striker huyo. Sio beki, kwa unielewe vizuri. Huyo ni striker. Ameelewa siji?
Jana.
Ametambulisha ametambulisha lini? Ila ndo nakupa taarifa. Msimu mzima ana goli hili katambulishwa.
Wote sana angalia wewe.
Ila yeye asemi kama yule mbovu.
Matajiri wote wanasema katia hela.
Hatosema
Tajiri ametia hela.
Hela gani aliyotia?
B10.
Wamemuibia. Kama kweli ndo kama kweli pametiwa hela, basi ndugu yangu amepigwa za uso. Kama kweli ndo wanasema tajiri ametiwa na usajili wenyewe ndio unaozungumzia hapa.
Ameibiwa baba.
Hawajamaliza, hii ni kwanza gia ya kwanza. Sasa jiulize kama pikipiki ina gia 5 afu hii ndo gia ya kwanza, ya mwisho inakuwa.
Sasa wale ndio watamwaminisha kwamba amesajili, kwa maana watasema kwamba kwanza wametia fedha kwa maana ya wame nini, kwa maana wamevunja mikataba. Wameenda wametoa signing fee. Wameenda wamebageni naye kwenye masuala ya mishahara. Ndio watachomwambia. Hasa wachezaji wengine wote kitu ambacho sio kweli. Hao wengi wote rejected. Wamemaliza mikataba yao, wameondoka ma free agent. Ila boss yani kweli bilioni 10 kweli imetajwa bilioni 10 kweli? Bilioni 10.
Bilioni 10.
Wewe kwanza unawazungumzia wanyaji au wenye vifusi? Hiyo bilioni 10 kwa wataalamu wa kunya au kwa wazee wa vifusi?
Wataalamu wa vifusi nani? Watu wa vifusi.
Wewe unaona mbona kuna kiwanja kimejazwa vifusi tu. Kiwanja hata kusema yani kiwanja hata kusema jamani hapa tuanze kupiga kona tu.
Sasa ndio ujenzi unaanza.
Bado mpira huo hamwezi kucheza. Maana katika mpira ambao hutaki pesa hiyo nani pasi nyingi si kona. Kona mtu sana kakula na butua tu inakuja golini. Bado kuna swala la kona tu kiwanja kila mchezi kona.
Na wanyaji.
Wanyaji hao ndo kama mafisi baba. Vya bure. Pameshamalizwa mkataba, wanachukua mali, wanaanza kupelemba. Hatari huyo, mashine ya kazi, huo ndio umeme. Hamna mchezaji kama huyo. Unamwangalia ndugu yangu kweli kukwama kubaya ndugu yangu kwenye maisha haya ili uweze kuchagua, uwe na chochote kitu mfukoni. Umeelewa? Unapiga hesabu bana, sasa hivi asubuhi ninywe chai gani? Supu ya kongolo, supu ya mapupu, supu ya maini au supu ya kuku, filigisi. Yaani unachagua wewe. Ukishakuwa na nini? Ila ukiwa huna hela unakula ambacho kimepatikana. Kuna ndugu zetu wanakula ambacho hao wenye wadhamini wawili.
Hawezi.
Hakuna timu na wadhamini wawili hujui? Haulijui hilo? Wanagombania kwenye gari ya kae nani? Bana, tu tuachane na mambo hayo bwana, tu tudini mambo yetu. Azam FC Mubiru ametua.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie kuna sajili mbalimbali ambazo zimefanywa kwenye hivi vilabu vingine. Na wao wanasema ya kwamba kuelekea msimu ujao kuna timu zitaomba maji mno kweli kweli. Nianzie hapa na kwa upande wa Yanga Afrika. Chuga Boy wa Yanga Afrika.
Upande wa nani? Tuanze kumjadili Chuga Boy. Chuga Boy ni miongoni mwa mtu ambaye ameamua kuizika karia yake huku anaiona.
Chuga Boy?
Ameamua kuizika karia yake huku anaiona.
Hapo unamaanisha nini mwanangu? Hebu tuweke sawa.
Simuoni Chuga Boy akishaini akiwa Yanga Afrika. Namuona zaidi Chuga Boy akienda kupotea akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Umuone Chuga Boy?
Mifano iko mingi ya waliopotea kuliko waliofaulu.
Twende, mnipe miwili waliofeli.
Waliofanyaje? Kuna mashine inaitwa Chikola Ofen. Msimu uliopita alifanya mabalaa makubwa ikiwemo na kuwaadhibu wao wenyewe pale kwenye dimba la Azam Complex. Yuko wapi leo?
Singida Black Stars.
Edmund John alikuja pale, uongo kweli? Hajazima.
Lakini sio kwa Young Africans bado.
Anafanya nini? Unaweza kuwepo pale kama fundi viatu tu. Mchezaji mwenzako kiatu kikifumuka unachukua wewe sindano na kama na nyuzi unashona.
Yeye ni Edmund John?
Awe fundi viatu kwani haiwezekani? Ana mikono. Mikono ndo anashona. Kwani yeye hawezi? Mfano tu lakini. Tuelewane. Anawezekana akawa afanyi kazi ya nini? Achezi kwa sababu nataka tumuone kiwanjani. Yuko wapi sasa hivi?
Namba anayopambania ni ngumu.
Ngumu kwa nani?
Namba anayokwenda kuicheza yeye pale ni ngumu.
Ana ugumu wake kutokana na nini?
Inabidi aoneshe kiwango zaidi ya kile alichokuwa nacho ili aweze kuchukua namba.
Alichokuwa nacho nani? Yaani aoneshe kiwango zaidi ya alichokuwa nacho nani? Usiogope sema Pacome. Usiogope mtaje. Sasa twende sasa. Huyu aliyechukuliwa na mzidi Pacome. Hivi wale kina Lasolo Yanga, kuna mshabiki anaitwa Lasolo Yanga sijui. Maana mashabiki Yanga majina yao yote si baba yao Yanga. Kuna mtu anaitwa Lasolo. Watakubali acheze yule mtoto baada ya Pacome. Watakubali. Bleach zikae nje. Yule mtoto akae. Kisa Chuga Boy. Wewe bwana yule mtoto yani aombe Mungu. Yani unajua afanye dua kama ambayo alifanya Mzize. Hilo anaweza kafaulu. Dua ambayo alifanya Mzize. Mzize ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu alimjalia bahati. Ameingia Yanga Afrika akiwa bado hajamachua. Umeelewa sio? Anahitaji muda mwingi wa kucheza. Muda yani kuna kipindi mchezaji anabidi afanye makosa mengi ili aweze kutafuta ubora wake. Ndio kipindi ambacho sasa Mzize alikutana na Nasreddine Nabi. Kila alipokosea kocha alikuwa anamwambia kwamba wewe kuna kitu nakiona kwenye miguu yako. Kikiondoka, yani kutetemeka kukiondoka tu, wewe ni dhahabu. Na kila mtu atakubaliana na nani? Nabi anaamini kwamba kila mtu atakubaliana na yeye. Wakati Nabi anakiona iko kitu, nitajie mshabiki gani wa Yanga alikuwa anaona kitu kama hiko? Alikuwa afukuzi yule, watu walikuwa waimba hawamtaki yule. Akionekana kikosi kocha anatukanwa. Akisimama sababu hawamtaki.
Ila leo hawamwombei apone ili arudi acheze. Sio naomba apone. Sasa yule anarudi anataka acheze. Mzize. Pacome hajavunjika, aliteguka tu. Atapona anataka acheze. Niambie Chuga anacheza wapi? Tusiwe nafiki, tuongee ukweli. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yule kijana naona kabisa ana kazi kubwa ya kufanya, ana kazi kubwa ya kufanya.
Tumgusie na huyu kidogo basi.
Nani?
Aliyetambulishwa jana.
Aliyetambulishwa jana? Nani?
Striker huyo.
Ah, usitake kwamba ana goli moja msimu mzima. Ana goli moja msimu mzima, kwani uongo? Jamani, tuongee vitu vya kweli. Nikikwambia Mubiru ana 10 plus goal contribution msimu uliopita Uganda akiwa na Sports Caviar. Taarifa zipo. Sijui umeelewa? Taarifa zipo. Sio nikikwambia Henock Moria ana 20 plus goal contribution akiwa Kongo, taarifa zipo. Huyo msteka ambaye umemsema wewe wa Yanga ambaye amesajiliwa mpya msimu mzima amecheza na goli moja, taarifa zipo. Sasa kwani tusiziseme?
Wanakutana na nani? Wamekuja kwenye ligi ya Bongo sasa.
Ligi
ya Bongo ni bora kuliko ya Kongo.
Ligi ya Bongo ni bora kuliko Ah, kwa hiyo maana ila unabidi ujue kwamba ligi ya Kongo imefanya makubwa kwenye mpira wa Afrika kuliko Tanzania.
ligi ya Kongo.
Unalijua hilo?
Ligi ya Kongo?
Yaani timu za vilabu kutoka kwenye ligi ya Kongo pale. Ndio ujue, ndio hivyo, ndio hivyo. Ndio maana ya ubora. Ndio tafsiri ya ubora blaza. Si umeelewa? Yaani kuna vilabu kutoka Kongo vimefanya makubwa kwenye ligi ile ya Kongo kwenye mpira wa Afrika kuliko Tanzania. Ah, unaitukanaje ile ligi? Unaitukana vipi ligi ya Kongo? Hizo timu zenyewe ambazo unasikia hapo wanasifiana wachezaji kila siku, Steka akifunga goli kwenye kombe la dunia wanamposti. Umeona sijui Mkongomani ametoka kwenye ligi hiyo hiyo. Unaenda uje kuikataa ligi ile zidi ya ligi yako.
Tumgusie Nation kidogo.
Kevin Nation.
Watu wanasema juu anafika.
Yule mvunja kuni. Nasikitika tu kwa sababu siwaoni, yani sioni kama kuna plani zote ambazo sioni ubora ambao tena kuupata, kwa sababu anachokuofa Kevin Nation ndio anakuofa yule Kagoma, kupiga viatu tu, hamna kitu kingine. Kupiga viatu tu. Kevin Nation anajua nini kama sio kwa kupua watu kwenye kiwanja? Basi kucheza faulo basi ndio mambo anafanya Kagoma. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na jibu kwa Kevin Nation.
Nathan Chilambo.
Nathan Chilambo Anaweza kuwasaidia.
Taalamu.
Yule fullback anaweza kuwasaidia. Si Azam FC ni watu ambao tuna macho na tunaweza kusajili kwa ubora. Ila tu kwamba ameshindwa kumtoa Lusajo kwenye namba, aende akamtoe Baba Esther, amwambie apumzike Baba Esther, wakati wake kustaafu umefika, yeye ataenda kuzima pale.
Bwana, mimi kabla sijataka kuondoka huko mbali, hizi taarifa ambazo nilizokuwa nazo zaidi Selemani Nado kuendelea kubakia ndani ya viunga vya Azam Complex Chamazi. Watu wanajifariji na wengine wanajipa moyo, huenda kijana akawa ameendelea kusalia.
Naongea neno hili kwa msisitizo, nitaangalia kamera yako. Nikishalimaliza neno hili itakuwa nimemalizana na wewe. Mchezaji yoyote anayetakiwa na Azam Football Club hawezi kuondoka Azam FC. Hilo kaeni mkilifahamu. Kama Azam inamhitaji huyo mchezaji, hakuna timu Tanzania inaweza kumchezaji yoyote ndani ya Azam FC. Kama Azam ina mipango naye hawezi kuondoka, na hakuna timu ya kumchukua hapa Tanzania. Hakuna timu hiyo. Hakuna. Kwa hiyo kama una taarifa kuhusiana na swala la Nado, amepostiwa kwenye timu gani? Kuna timu amepostiwa huko?
Hajapostiwa bado.
Kuna hajapostiwa huko? Ila wanaongea tu.
Wanasema tayari kila kitu. Nao Hao mashabiki.
Wanasema tayari kila kitu. Tayari kila kitu.
Ilishamalizika.
Hii tayari kila kitu wanaisema kila misimu. Kwa Faisal wanaisema sana. Expensive player.
Nasema mbaki mmoja kwa Fei.
Kwa Fei mbaki?
Mbaki mmoja.
Kwa nini mwaka jana alibaki mingapi? Walimchukua? Ndugu yangu.
Wanamtaka kule unajua?
Kutaka sio dhambi. Kutaka tu. Kutaka sio dhambi. Ishu kupata.
Alafu unampa mtihani sasa yule bwana.
Yupi? Huyu Majezi Liza au yule mlio wa ng'ombe?
Umesema wewe, mimi
Maana kuna mabosi wawili kwenye timu moja. Kuna Majezi Liza alafu kuna mlio wa ng'ombe. Wewe unamzungumzia bosi gani kati ya wawili?
Wanachokisema wao sasa. Wamempa mtihani yule bwana ya kwamba wanamtaka yule kijana.
Wamempa mtihani mgumu sasa sana kumwambia kwamba tunataka tukukute poponi lakini huku usife. Itawezekana hiyo? Mtihani mgumu na sijui kama watafaulu.
Mwakani anasemekana lakini anaweza akaenda.
Hizi mwakani zitaisha mpaka lini? Hivi nyinyi mwakani za mzichoki? Mwakani we mwakani. Mwakani kama
Januari anaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine. Januari kwa sababu itakuwa mkataba wa miezi 6.
Nini miezi 6? Januari gani miezi 6 unayosema wewe?
Kabakiza kandarasi mmoja.
Kwani msimu uliopita, subiri kwanza, msimu uliopita Fei amesaini contract, amerenew contract, amesaini miaka mingapi?
Msimu mmoja. Kawa na ule mmoja wala kwake kwa miwili.
Msimu uliopita ameongeza mingapi?
Mmoja.
Kakwambia nani habari hizo? Wewe tumia akili wewe. Tumlipe milioni 50 tumuongeze mkataba mwaka mmoja. Wewe vipi? Wewe yule amekula miaka hiyo, waambie wasubiri mpaka atimize miaka 30. Yaani akishafikisha miaka 30. Hapo anaweza Azam kutoka kusema bana taasisi. Asa na wakati huo kuna makombe ashatukabidhi. Katika ahadi ambayo Fei inabidi aitimize.